Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo. Je, umewahi kukionea kitu haya, halafu kitu hicho kikageuka na kuwa kitu cha thamani mno? Yawezekana umewahi kumuona mtu ambaye zamani alikuwa akifanya kazi ya hadhi ya juu na akawa mtu mwenye mamlaka, mtu ambaye alikuwa ameheshimiwa, na halafu kitu kikafanyika akaiacha hiyo kazi. Baada ya muda fulani akaipata kazi ingine ya kiwango cha chini sana, na akawa anapokutana na marafiki zake wa zamani anainama kwa kuionea haya hiyo kazi yake mpya. Mtume Paulo kabla ya kumwamini Bwana Yesu alikuwa akifanya kazi ya heshima. Alikuwa Farisayo, yani kwa kimombo alikuwa Efarisi, na ni mtu ambaye alikuwa ameheshimika sana, mtu ambaye alikuwa mwenye mamlaka. Na alipokuwa akiifanya hiyo kazi huku akiwa mkubwa katika dini ya Kiyahudi, kukawa na watu wengine ambao walikuwa wakisema ya kwamba wanamfuata mwana wa Mungu, na huyo mwana wa Mungu wakawa wanamuita Yesu. Paulo akawa anawatazama na kuwaona wakiwa watu ambao walikuwa wanaiaibisha dini ya Kiyahudi. Wakawa wamemkasirisha, na akawa anayatumia mamlaka aliyokuwa amepewa ili kuwaangamiza hao watu na kuiangamiza imani yao mpya. Na siku moja alipokuwa anaelekea Dameski ili kuwatesa Wakristo, akakutana na Bwana Yesu. Bwana Yesu akamuokoa na kuyageuza maisha yake. Paulo ambaye alikuwa hapo awali anawatesa Wakristo akawa sasa ni mhubiri wa Injili. Hebu tusikie vile anavyosema katika waraka wake kwa Warumi mlango wa kwanza kifungu cha 14 hadi cha 16. Nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Tunamuona Mtume Paulo akiihubiri Injili ambayo alikuwa akiipiga sana. Tunamuona akiwahubiria watu ambao dini ya Kiyahudi haikuwa inaamini ya kwamba walistahili kuhubiriwa wokovu ambao ulikuwa uletwe na Masihi. Anafanya kazi ya kuhubiri Injili, kazi ambayo imemletea mateso na kazi ambayo imemfanya adharauliwe na wengi. Lakini hata hivyo anasema ya kwamba haionei haya Injili, na anapohubiri anawaambia na watoto wake wa kiroho na wao pia wasionee Injili haya. Hebu sikiliza vile anavyomwambia Timotheo mtoto wake wa kiroho. Hebu tusome waraka wa Paulo wa pili kwa Timotheo mlango wa kwanza kifungu cha 8 hadi cha 12. Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutoharibika kwa ile Injili, ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Paulo haionei haya Injili. Amefungwa kwa ajili ya Injili na haionei haya, na anamwandikia mtoto wake wa kiroho Timotheo na kumwambia ya kwamba na yeye pia asije akaionea haya Injili. Anakumbuka vile alivyookolewa na kujiona akiwa mdeni. Anakumbuka ya kwamba alipookolewa alikuwa njiani ili kwenda kuwatesa Wakristo, lakini Bwana Yesu akampenda, akamhurumia na kwa neema akamuokoa jinsi alivyokuwa. Akamgeuza mtu ambaye alikuwa muuaji, sasa akawa amegeuka na kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu akaendelea kumpenda na akamfanya kuwa mtume. Na sasa akiwa mtume, anakumbuka maneno ambayo Bwana Yesu aliwaambia watume katika kitabu cha Mathayo mlango wa 28 kifungu cha 18 hadi cha 20. Hebu tusome neno hilo. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sasa yeye akiwa mtume wa Bwana wetu Yesu Kristo anajihisi ni mdeni. Bwana Yesu amemuokoa kwa neema na amemuagiza naye aihubiri Injili ili wengine nao waokoke. Anasema, nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Anajihisi ni mdeni, ana deni ya kulipa. Ni jukumu lake kuwapelekea Injili Wayunani na wasio Wayunani. Na anapoendelea kutafakari jinsi Bwana Yesu alivyompenda, anakuwa na shauku ya kuihubiri Injili na kuona wengi wakiokolewa. Anajihisi kana kwamba kuna moto ndani yake unaowaka na kumfanya kutamani sana kuona watu wakiokoka. Yeye mwenyewe amekuwa na uhusiano wa karibu na Bwana Yesu na anataka na wengine pia wawe na uhusiano kama huo na Bwana Yesu. Anataka maisha yao yageuzwe na wafanyike watoto wa Mungu. Ni kweli alipokuwa Farisayo alikuwa na mamlaka, alikuwa anaheshimiwa, lakini hata hivyo hakuwa na tumaini. Sasa amekuwa mhubiri wa Injili, kazi ambayo imemfanya adharauliwe na wengi, kazi ambayo imemfanya hata afugwe. Lakini sasa yeye ni huru. Yeye ni mwenye tumaini. Yeye ana uzima wa milele. Ananena na Timotheo na kumwambia ya kwamba wamepewa neema ambayo sasa imedhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutoharibika kwa ile Injili. Anajua Injili si ya kuharibika. Ile kazi ambayo alikuwa akifanya hapo awali, kazi ya Farisayo, alijua ya kwamba ni kazi ya kuharibika, na anajua ya kwamba kazi ya kuihubiri Injili ni tofauti na hiyo ya Farisayo.
Injili si ya kuharibika. Na wale ambao wanaipokea Injili na kumwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wao, na wao pia wanageuzwa na kuwa watu ambao si wa kuharibika. Ni watu ambao wameupata uzima, uzima wa milele. Ni watu ambao wataishi milele. Yeye mwenyewe anao uzima na ana uhusiano wa karibu na Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa hivyo anapoihubiri Injili haionei haya. Kunayo hadithi ya msichana aliyeionea haya mikono ya mamake. Msichana mmoja ambaye alikuwa kidosho, yani alikuwa kipusa. Alikuwa katika shule ya upili na wanafunzi wenzake walikuwa wanamtazama na kumuona akiwa mtu wa maana sana. Katika shule hiyo kulikuwa na wakati ambapo wazazi walikuwa wanawatembelea watoto wao. Wazazi wakawa wanakuja, wanakuwa na wakati mwema na watoto wao. Lakini huyo msichana mrembo, yeye alikuwa anachukia sana siku hiyo ya kutembelewa na wazazi. Watoto wengine wakiwa wanafurahia na kuwa na wakati mwema na wazazi wao, yeye alikuwa anatoroka, anaenda anajificha. Yaani hakuwa akitaka hata kidogo kutembelewa na mamake. Mama yake alikuwa na mikono ambayo ilikuwa imekujana, kwa sababu zamani alikuwa amechomeka vibaya sana, mikono ikawa imeugua na ikawa haikuwa ikipendeza. Sasa kwa sababu yeye alikuwa ni mrembo na alikuwa anajihisi anaheshimiwa na wanafunzi wenzake, lilikuwa jambo la aibu kuitanishwa na mwanamke ambaye alikuwa na mikono iliyokuwa inakaa vibaya sana. Mama yake naye kwa upande mwingine alikuwa anahuzunika sana akiwaona wazazi wenzake wakiwa na wakati mwema na watoto wao, ilhali yeye mtoto wake mwenyewe anamtoroka. Siku moja alimuogelesha huyo msichana wake na kumwambia, "Ninajua hupendi niwe nikikutembelea shuleni. Ninajua unaitazama hii mikono yangu, na kwa sababu nilichomeka sana hapo zamani na ni mikono ambayo haipendezi, hupendi kuonekana na wanafunzi wenzako ukiwa na mama yako, mama ambaye ana mikono ambayo inakaa hivi, mikono ambayo inakaa vibaya hivi. Lakini kuna jambo ambalo ningetaka kukuambia. Wakati ulipokuwa mtoto mdogo, wakati hukuwa ukiweza kutembea vizuri, ulitembea na ukawa unaelekea jikoni. Kukutazama nikaona unaanguka motoni, na ni moto ambao ulikuwa unawaka sana. Kuona unaanguka, mimi nikaruka, nikakushika kwa mikono hii yangu, nikakurusha. Lakini nilipokuwa nikikuokoa, mimi mwenyewe nikaanguka motoni, na mikono hii yangu ikachomwa vibaya sana. Nilihisi uchungu mwingi, lakini hata hivyo nilifurahi sana na nikashukuru kwa sababu nilikuokoa. Niliona afadhali mimi niwe na mikono ambayo inakaa vibaya, lakini nikuokoe wewe mwanangu, kwa sababu ya vile ninavyokupenda. Singependa kuona uso huo wako ukikaa kama mikono hii yangu. Msichana alipoyasikia maneno hayo ya mama yake, alianza kulia, akaishika mikono ya mamake, akaibusu, akasema, hii ndiyo mikono ambayo ni ya thamani sana duniani. Akaomba msamaha, na tangu wakati huo hakumuonea mama yake haya tena. Nia yake ikabadilika Na akawa badala ya kuionea haya mikono ya mama yake, akawa anaitazama na kuiona ikiwa mikono ya thamani sana kwake. Akawa sasa anaiona ikiwa mikono iliyomuokoa, mikono iliyomfanya aendelee kuwa kidosho. Kunao wanayoionea haya Injili, lakini kwetu sisi ambao tumeokoka, ambao tumekombolewa kwa damu ya Yesu, hatuionei haya Injili. Sisi tunajua ya kwamba Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Tumeokolewa, tumeuoja wokovu, tumefanyika watoto wa Mungu, na sasa tunalo tumaini. Tunao uzima wa milele. Ukiyakumbuka yale Bwana Yesu aliyokufanyia, hutaionea Injili haya, bali kama Mtume Paulo utajihisi ukiwa mdeni. Utakuwa na shauku ya kuihubiri Injili, huku ukikumbuka ya kwamba Injili si ya kuharibika. Utakuwa na shauku ya kutaka kuwaona wengi wakiokoka. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.
Litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba